Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu.
Sheria ya Bwana ni kamilifu, iburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, pumzi andika hekima. Sheria ya Bwana ni kamilifu, iburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, pumzi andika hekima. Kwa maana huko ndiko kumpendeza Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana huko ndiko kumpendeza Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Nira ya Bwana ni laini, na mzigo wake ni mwepesi. Tuzitunze amri kumi, tutabarikiwa na kuandaliwa mema ya mbinguni. Nira ya Bwana ni laini, na mzigo wake ni mwepesi. Tuzitunze amri kumi, tutabarikiwa na kuandaliwa mema ya mbinguni. Kwa maana huko ndiko kumpendeza Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana huko ndiko kumpendeza Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana huko ndiko kumpendeza Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, Bwana awabariki sana. Ni wageni kwenye macho yangu kwa leo, sikuwepo wakati wanatambulishwa. Sasa natamani kujua ni waimbaji wa wapi? Nyarero. Ah, huko huko. Sawa sawa. Bwana awabariki sana. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa siku nyingine tena, siku ya leo.
Ni kwa neema yake tuko hapa. Isingelikuwa neema hii, hakuna ambaye ana ujanja wa kuamka. Ni yupi kati yetu ambaye ana akili timamu hata akiwa amelala usingizi? Naongea na watu au na binadamu. Yaani umelala usingizi alafu bado una akili timamu? Hayupo. Hakuna mtu ambaye anapanga kupumua akiwa amelala. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au bado. Hakuna mtu ambaye anapanga anasema sasa napanga kupumua, ila utaamka ujikute unapumua. Hapo ndipo utajua yuko Mungu anayeongoza kila kitu. Ilitakiwa wanasayansi ambao wanajifunza hivi vitu ndio wangemwabudu Mungu kuliko sisi wengine wote. Maana kuna vitu wanaviona ambavyo akili ya kibinadamu haiwezi kuelewa. Sasa katika swala la imani, waliokuwepo jana tuliangalia imani ya Biblia iliyo na matokeo. Imani ya Biblia inayoleta matokeo. Ili imani iweze kuwa imani, lazima tuone matokeo yake. Na nikasema kwamba ni vizuri kila mtu aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake aweze kujua kuitumia imani katika maisha yake. Maana imani ni kitu adimu na ni cha thamani kuliko vitu vyote.
Amen.
Unapoona shetani anashambulia maisha yako, anachotafuta ni imani yako. Maana anajua akichukua ile imani amechukua kila kitu. Hata Yesu anapokuja mara ya pili, Biblia inasema atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Anachokitafuta ni imani. Lakini zaidi ya hapo, ndugu yangu, ufalme wa Mungu ni sehemu ambayo ina kila kitu tunachokihitaji. Ukiingia kwenye supermarket ya Mungu, ukaingia kwenye soko la Mungu ambapo kuna kila kitu ambacho unakihitaji. Inawezekana unahitaji uponyaji, inawezekana unahitaji chochote kile, unahitaji mume, unahitaji mke, chochote ambacho unakihitaji. Ukiingia kwenye hili soko la Mungu, unachoulizwa cha kwanza sio una shilingi ngapi mfukoni, unaulizwa imani yako ni kiasi gani. Ndio maana nawaambia mngelikuwa na imani kama punje ya mhindi.
Haradali.
Punje ya nini?
Haradali.
Mngeuambia mlima huu ng'oka, mngeuambia mkuyu huu ng'oka, na hakuna ambacho kinashindikana kwenu. Imani. Nafikiri wakati wa mafundisho makuu, Mchungaji Buse akifundisha, kama ulikuwepo, mmoja ya vitu ambavyo sema hata sitaki kutafsiri sana imani, lakini ni kati ya vitu ambavyo kanisa hili linafundisha imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyaona, tulionayo, mambo tunayo ni bayana au wazi wa vitu
Yatarajiwayo. Yatarajiwayo. Yatarajia. Viona.
tusivyoviona. Jana nikajaribu kutumia lugha ya kibinadamu ili kuelewesha maana ya imani, na nitaendelea leo nikupe baadhi ya mifano katika Biblia ambayo ukianza kuifanyia kazi utaona matokeo yake. Haleluya.
Amen.
Tulipokuwa kule Kinondoni kwenye makambi tulijifunza mambo kama haya tena. Hili somo hatuwezi kulimaliza. Ellen White anasema ikiwa watu wa Mungu watafanyia mazoezi imani. Kumbe imani inatakiwa ifanyiwe mazoezi, na kila imani lazima ipimwe. Neno kupimwa tumekosa tu msamiati mzuri wa lugha ya kwetu, lakini katika lugha ya mkoloni aliyetutawala tunasema kwamba every faith should be tested. Lazima imani ipimwe kwanza ili tuione kwamba iko sawa sawa. Kuna salamu yetu tumeizoea sana, naitikia ukinisalimia sio vibaya, lakini ni salamu, sio mbaya, ila tumeizoea kiasi kwamba hatujaelewa maana yake. Ngoja tuijaribu kusalimiana. Bwana ni mwema wakati wote. Ni rahisi kuitamka, lakini ni vingine kuishi.
Kwa sasa hivi Bwana ni mwema, wakati wote Bwana ni mwema. Tusubirie siku kila kitu hakiendi. Je, Bwana bado atakuwa mwema? Tusubirie siku umeingia kwenye ndoa, umekaa miaka 8 hakuna mtoto na wanakusema, na umepima hospitalini wanakuambia kila kitu kiko. Je, bado utatamka Bwana ni mwema? Na nyamaza kidogo ili ingia akilini. Imani. Yesu alivyokuwa anafundisha wanafunzi wake, alichohitaji ni kupandikiza mbegu ya imani ndani yao. Katika nchi mojawapo za hapa Afrika Mashariki ambazo zimejiunga hivi karibuni, katika nchi mojawapo idadi kubwa, ninaweza nikasema ina idadi kubwa wa Adventista wa Sabato. Inasemekana kwamba wakati wa vita, wakati vita vimetulia tulia kidogo, lakini bado nchi haijawa sawa sawa, bado watu walikuwa wako huko wanazunguka, katika askari wanazunguka kuangalia masuala ya amani. Siku moja wakiwa katika ibada, wakaingia vijana wanajeshi watano, wakamwambia mchungaji, stop, acha kuhubiri. Mchungaji akawasikiliza, jamaa ameshika bunduki. Wakasema wale wote katika ibada hii wanaosema ya kwamba wanamwabudu Mungu, yani wanasema Mungu yupo, tunawapiga risasi. Ila ukisema kwamba Mungu hayupo unaondoka kwa amani, hakuna shida. Wakaondoka, wakaondoka, wakaondoka. Akabaki mchungaji na wazee watatu. Wale vijana askari wakamwambia mchungaji, endelea kuhubiri, hawa ndio waumini wanaokwenda wapi? Au wengine wote bure. Hicho kisa nilivyokisoma nikasema hata mimi siamini kama hii njia ni sahihi. Umenielewa? Japo inaweza ikaonekana kama ni sahihi, lakini sio sahihi kwa sababu zifuatazo. Waliobaki ni wazee na mchungaji. Unasema kwani kuna kosa gani hapa? Tuangalie nje ya box kidogo. Au tunasema hivi, tunasoma katikati ya mistari, between the lines, tuangalie kuna nini. Waliobaki ni wazee. Narudia tena ili akili yako ichangamke. Waliobaki ni, huenda ikawa wale wazee ukiwabana sana watakwambia miaka ya kuishi yenyewe iliyobaki mingapi? Nimkane Yesu leo. Ingekuwa huenda nao ni vijana, wangesema he, na mimi nataka niwe na familia. Wangeondoka. Huenda pasta naye ungembana, pasta vipi, mbona ulibaki? Atakwambia kwa ukweli moyo ulidunda, ila aibu. Nitaondokaje waumini wote wajue nimeondoka? Kila mmoja na sababu yake. Ukisikia Ibrahimu anaambiwa mtoe mtoto wako wa pekee, ile hadithi isomee kule kwa Ibrahimu yasikukute. Ni rahisi kuisimulia hapa, Ibrahimu akafanya, lakini ikukute ndipo utaelewa. Tunachojifunza hapa, natamani baada ya kuangalia baadhi ya vitu, imani yako ifanyie mazoezi. Haleluya, haleluya! Ili imani iweze kutenda kazi, jifunze kwa waliopita. Natoa mfano wa haraka haraka hapa. Kama tuna bibi au babu katikati yetu mwenye umri wa miaka 80 kwenda juu, kama tunaye, ninaamini tunao. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Jamani, si tunao humu ndani eh? Sikiliza, hawa bibi zetu mnaoona waliokaa pale mbele hivi, goko ni mmoja, wakiwa wengi tunasemaje? Nione hawa vijana wa Kikuria wa sasa hivi kwamba lugha wanaijua au wanapiga bla bla. Eh? Sokoro ni mmoja, wakiwa wengi eh? Hapana, hapana, hiyo mmechomekea Kiswahili hiyo bwana. Sasa sikia, hawa bibi zetu mnaowaona hapa wenye miaka 70, 80, sana sana nichukulie 80 kwenda juu, mpaka amefika labda huko, wengine wana 90, wana nini. Wakati wa usichana wao wakiwa wasichana walikuwa hawaugui magonjwa ambayo nyinyi wasichana wa leo mnaugua. Hawakuwa na fibroids hawa. Hawakuwa na hivyo visystem mnavyohangaika, unaenda kupimwa, kuna wakati mwingine ume overbleed, ukienda kupimwa unaambiwa una vivimbe. Hawakuwa navyo hao. Hawakuwa na vitu kama hivyo hao.
Hizo shida hazikuwepo kabisa. Njoo kwa vijana, ngoja niende kwa wanaume. Babu zetu walioko hapa wakubwa au wazee walioko akina Sokoro au wakubwa walioko hapa, wakati wao hawakuwa na tatizo la tezi dume, hawakuugua vitu kama hivyo. Lakini leo hii mwanaume yeyote mwenye umri wa miaka 40 kwenda juu, nenda ukapime, kwa sababu umeshaanza kufikia uwezekano wa kupata tatizo hilo. Tatizo liko wapi? Naomba unisikilize kwa makini hapa. Nimekuambia ukitaka imani yako ikue, jifunze kwa watu wa zamani.
Zamani.
Kilichotufanya sisi tufikie tulipo sasa hivi hapa ni mfumo wa maisha wa chakula, lishe imebadilika. Wazee wetu hao walikuwa hawali chapati. Mshike mkono rafiki yako, mwambie umeipata hiyo. Hawajui ni kitu gani hicho, ila waulize kirunguri wanajua. Ukienda Ujaluoni waulize nyuka, wanajua. Tena ya mtama na kimera Kizazi cha leo hakijui hivyo vitu. Yaani anaona kwamba eti akinywa ile samani, kama nitakukwaza na hama Juma, ikifika Juma naondoka. Kwa hiyo anaona eti ni ushamba kunywa togwa, lakini ni ujanja kunywa soda. Mwangalie jirani yako, mwambie imeze hivyo hivyo hata kama ni chungu hivyo hivyo. Kwa nini usiugue? Kiimani jifunze kwa wazee, kiafya jifunze kwa wazee. Haleluya.
Amen.
Yaani kizazi sasa hivi tunajidai ni wajanja, hamna kitu. Hakuna. Tunatumia simu janja. Simu janja ni urahibu mwingine. Yaani asilimia kubwa hapa kuna magonjwa ya akili bila kujua. Ukitaka ujue tayari umeanza kuwa mgonjwa wa akili usiyejijua. Huwezi kuamka asubuhi ukasahau simu. Ila Biblia unaweza ukasahau. Ila ukiamka tu simu yako lazima uikumbuke jinsi ilivyo. Ukilala lazima simu yako iko pale. Yaani kuna kaurahibu kengine kameanza. Mwambie bibi yangu pale kwamba eti simu ya mkononi hana habari nayo. Yaani akili yake iko smart, sio mrahibu wa chochote. Ila unamuona mshamba maana hajui kutumia simu ya mkononi. Yeye ndiye mjanja kukuzidi. Ngoja niende kidogo. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kuna utafiti ulifanyika kuhusu simu za mkononi. Hivi karibuni nasubiria, kuna email nimeandika, nasubiria ruhusa ya kutumia tafiti hizi kwenye mtandao wa YouTube. Lazima nipewe ruhusa kwa kuonyesha zile picha na nini. Kwa sasa naruhusiwa tu kuongea, ila kutumia picha nitaruhusiwa hivi karibuni. Nasubiri zile email zikija, hilo somo mtaliona jinsi lilivyo. Walifanya utafiti, ni mwanamke mmoja mwanasayansi kutoka kule Amerika, amefanya utafiti akazalisha na timu yake simu janja na madhara yake. Tafiti yake ilizuiliwa kutolewa nchini Marekani, alikuja kuitolea Australia. Imesambaa, wanajaribu kuiblock kila kukicha. Lakini moja ya vitu ambavyo aliviona ni hivi: kuna mtambo maalum wa kuangalia mionzi ya simu. Walimchukua mtoto mdogo ambaye ananyonya, mama yake anatumia simu ya mkononi, waliona madhara anayoyapata. Wakachukua mtoto mwingine ambaye mama ili kumtuliza mtoto anampa simu aangalie YouTube vile vikatuni vile, ili mama aweze kufanya kazi. Wakaona mionzi inayoingia kwenye mikono ya mtoto, wakaangalia mtoto anayepewa aongee, ongea na baba yako. Mbona mmeshtuka au nimepiga ikulu? Wakaangalia madhara anayoyapata, jinsi inavyoingia kwenye ubongo wake, wakachunguza. Na kabla ya kufika kwa binadamu walianzia kwa panya. Wakachukua panya wakamweka sehemu, wakaweka na simu hapo, ile simu inapigwa, yule panya yuko mle ndani. Wakaanza kuangalia reaction, yule panya anakuaje. Moja ya vitu walivyovigundua ni hivi: simu za mkononi zinasababisha mtu ashindwe kuhimili mikiki ya maisha. Ule uwezo wa kuhimili unaendelea kupungua kila kukicha. Lakini zaidi ya hapo, wale akina mama ambao wana tabia ya kuweka simu zao hapa, Wanajihatarisha kupata kansa ya titi na kusumbua umeme wa moyo. Na wale wanaume pia ambao wanaweka kwenye mifuko hapa hivi hapa. Sasa sijasema mfukoni, sijasema wale wanaoweka hapa, mwisho wa kunukuu. Haya magonjwa yote ambayo yanatusumbua sasa hivi, hawa wazee wetu hawakuwa nayo. Njoo kwenye swala la imani. Kwa nini hapo zamani wazee wa zamani imani yao ilikuwa inaonekana ikifanya kazi kuliko kizazi hiki? Kuna sababu iko hapo, kuna mahali tumekosea. Nyinyi ni mashahidi, wakati mvua zinagoma kunyesha, watu wamekaa muda mrefu, mvua hainyeshi, wazee wetu walikuwa wanafanya nini? Wale wa Kristo walikuwa wanatangaza kufunga na wanaenda milimani na wanafanya maombi. Wakifanya maombi, kesho yake au siku hiyo hiyo mvua inanyesha. Kizazi cha leo hata ukikiambia tufunge kwa ajili ya mvua, kimesoma, kinajua sayansi kuliko wote, kinakwambia ni mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi. Nyie waimbaji wana uhusiano, najua mna mahusiano kati ya kwaya na kwaya, mna marafiki kwaya na kwaya. Waulizeni waimbaji wa Mbiu, watakuambieni hili tukio. Kuna vitu naogopa kuvisema hadharani mpaka niombe Mungu sana anisaidie na akubali niseme, kwa sababu kuna vitu naviepuka mimi kama binadamu. Ila kwa hili nalisema kwa sababu naamini Roho Mtakatifu atakusaidia ulielewe vizuri. Tulikuwa nao Nakuru kwenye makambi. Kambi lilikuwa limeshona, mazingira yako vizuri kabisa, watu wamejaa. Siku ya Sabato, kwanza ilianza Ijumaa usiku, hali ya hewa ikabadilika, na hakuna makosa kwa sababu ilikuwa ni msimu kabisa wa mvua. Kwa hiyo pakatanda mpaka asubuhi ile tunaenda kanisani, unaona jinsi mvua inavyotishia kabisa. Jana yake ilitutishia mpaka kidogo ikavuruga na kambi kabisa. Sasa kulikuwa na somo ambalo ilitakiwa watu walisikie vizuri kabisa. Nakumbuka kuna mtu mmoja nikamuita pale, nikamwambia tuombe ili kesho Mungu ashikilie mvua. Tukaomba. Tulivyoomba, maombi ya watu wawili au watatu mkihitilafiana imani mmeyavuruga. Bora uombe mwenyewe. Baada ya kuomba kumaliza, yule mzee akanambia, mchungaji, wewe ni mgeni hapa. Nikamwambia ni kweli. Akamwambia huu ndio msimu wa mvua. Baada ya maombi. Kwa hiyo nikana kwamba nataka kuniambia tumeomba tu kwa sababu ya heshima yako pastor, lakini mvua bado itanyesha maana msimu. Basi nikamtafuta mzee mwingine pale wa kanisa. Nikamwambia mzee, kuna kitu nahitaji tuombe pamoja. Ila kama una mashaka ya utendaji wa Mungu, uniambie, nisikwambie ni kitu gani. Akanambia mchungaji, ninaamini Mungu anatenda. Tukapiga magoti. Tukamwambia Yesu, hatutaki hili lifanyike kwa ajili ya mtu, ila ulifanye kwa ajili yako na kanisa lako. Sitisha mvua isinyeshe. Tutendee kwa neema, ila tukimaliza mkutano achilia mvua. Yule mzee akasema nimeamini. Tukashikana mikono tukamaliza. Ile tunaanza ibada ikatisha. Tisha kabisa kabisa kabisa. Na rafiki zangu tumesoma nao pale, mmoja akanong'oneza akasema, pastor, hali ni mbaya na hii Nakuru ikinyesha inanyesha. Nikamwambia sikia, tumeifunga haiji. Akacheka akaniambia mmefanyaje? Tumeifunga. Sasa unajua kuna ile, unajua mkisoma pamoja mnafahamiana ule utani na nini. Akaniambia acha zako wewe, acha. Nikamwambia haiji. Mahubiri yakaanza, tukaendelea. Watu wanaangalia kama mvua, yani kama vile imeletwa hapa, kama vile kuna kitu kimeizuia hivi. Tukaenda kula chakula mchana, tukarudi. Kwa kile kitendo nikawaambia watu, tusipomshukuru Mungu kutoka moyoni tutakuwa wanafiki. Nikaita makabila yaliyokuwepo pale, Wakikuyu, sijui walikuwepo wa Meru, walikuwepo wa Kamba, walikuwepo wa Luo, makabila karibia 7 yalikuwa pale. Nikamwambia kila mmoja amshukuru Mungu kwa lugha yake. Watu wakamshukuru Mungu wakamaliza. Zamu yangu ikafika, ile nashika microphone hivi, cha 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 cha. Ilibidi nikatishe ombi. Ilinyesha, tukajificha kwenye kibweta. Yule rafiki yangu akaja tena akaniambia, Pastor Mbaga, mwambie Bwana izuie, imetosha, turudi nyumbani. Nikamwambia kwa vile tulimuomba azuie na ailete tukishamaliza, acha inyeshe. Hiki ninachokisema, nataka wewe huko unakoenda, nenda ukakifanyie mazoezi. Usiogope ukiona vitu havitokei kwa mara ya kwanza, ni kawaida. Haleluya. Haleluya. Hivi ninavyoongea na wewe, nenda kafanyie mazoezi. Ukitoka hapa kuna jambo lako, nenda kafanyie mazoezi. Njia nyingine ambayo nafundisha mpaka watoto wangu nawafundisha hiyo ni maombi ya kuandika. Namwambia unataka grade gani? Unataka somo gani ufaulu? Andika kwenye karatasi. Ukiandika kila asubuhi ukiamka, acha kumwambia Mungu kwamba eti naomba unipatie. Mwambie asante kwa kuwa umenipatia. Haleluya. Na sio kwamba inatokea pale pale. Mwingine alikuja kuni challenge. Mtoto wetu wa kwanza akani challenge. Akaenda akafanya mitihani, hakupata kile alichokiandika. Akarudi akaniambia, baba nimemshukuru Mungu lakini bado sijapata. Nikamwambia malaika wako njiani kukuletea. Subiria tu, grade yako inakuja. Huenda ndio imeshuka iko hapo juu hapo. Haleluya. Nenda kafanyie imani. Sikiliza maneno haya ambayo tuliyasoma jana kwenye Roho ya Unabii, Shuhuda kwa Kanisa, ukurasa wa 47, paragrafu ya pili. Nasoma kale kipengele ambako nilimalizia jana. Tunaamini mambo yanayoonekana, lakini hatuthamini ahadi za Mungu tunazopewa katika neno la Mungu, na bado hatuwezi kumvunjia Mungu heshima kwa uamuzi zaidi kuliko kuonyesha kwamba hatuna imani na yale anayosema na kuhoji kama Bwana yuko na sisi kwa dhati au anatudanganya. Ngoja nidadavue kidogo hii. Ellen White anasema kama kuna kitu ambacho kinamvunjia Mungu heshima ni kitendo cha kutokuamini ahadi zake. Yaani ukimtilia mashaka tu hivi, Mungu anasema umenivunjia heshima. Mungu anataka heshima yake pale unapomwamini hata kama huoni kile unachokiomba. Haleluya. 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 Mungu atusaidie sana. Kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza, samahani, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya pili fungu la 4.
Korintho wa kwanza sura ya 2 fungu la 4. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho,
Aha. Ndio. Kwa dalili za nini? Ndio.
na za nguvu.
Na za nguvu. Siongei maneno hapa ya kuwashawishi watu. Ni kwa dalili za Roho na sasa naomba watu wote mlioko hapa mnitazame na unijibu swali langu kutoka moyoni.
Kwa nguvu
Usijibu kwa sababu pastor ametuelekeza sehemu fulani. Jibu kile ambacho kilikuwa kwenye akili yako. Ni wangapi wanasema mtu yeyote ambaye hana dhambi maombi yake ni rahisi kusikiwa na Mungu? Nyosha mkono. Nyosha tu mkono, usio na wasiwasi, wala mimi sitakuuliza swali zaidi ya hapo. Okay, shusha. Mwingine anayesema mtu ambaye ana dhambi anaweza akasikiwa na Mungu? Nyosha mkono. Shusha. Mtu ambaye anasema mimi katika hayo yote mawili sielewi, bora nisaidiwe. Asante. Narudia. Jana, kwa sababu maovu yenu yamewafarikisha ninyi na nani? Na Mungu.
na Mungu wenu.
Ameuficha uso wake msiuone. Yeye ageuzae sikio lake asiisikie sheria ya Mungu, hata sala yake ni nini? Ni chukizo. Nikawaambia inapokuja hoja ya dhambi hatuna mjadala, lazima dhambi itajwe na kutajwa kwa jina lake. Hiyo tumeelewana mpaka hapo. Swali linakuja, mbona kuna watu wa zamani tuliowasikia wakitenda miujiza lakini bado walikuwa na madhaifu? Ina maana Mungu anafanya kitu gani hapa? Iko hivi, yote unayoona yakitendeka ni kwa sababu tumevalishwa haki ya Kristo Yesu. Inatusaidia nini hii? Kuondoa kiburi. Kwamba Mungu anasema iko pale pale, ambaye hana dhambi nitamsikiliza. Naambia Mungu, nimekuja kukuomba lakini mimi ninazo. Anakuambia ili nikusikilize lazima nikufutie makosa yako. Kwa hiyo tunafutiwa makosa kwanza, tunavalishwa haki ya Kristo. Kwa hiyo sisi ni watakatifu kwa imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni watakatifu kwa nini? Kwa imani.
Imani.
Ndiyo maana tunasikiwa tukiomba. Sikia dondoo hii ya roho ya unabii kwenye kitabu hicho hicho cha Shuhuda kwa Kanisa, ukurasa 47 paragrafu ya 3. Mungu hatukatii tamaa kwa sababu ya dhambi zetu. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna mtu hapa tumeshamchorea mstari kwamba ni wa motoni. Mungu anasema nitapambana hadi kieleweke. Sisi huku tumemchorea nini?
Mstari.
Sasa huyu mbinguni haendi. Na ninamshukuru Mungu, hukumu ameichukua yeye mwenyewe. Angewapa watu pangechimbika. Jamani, hebu niwaulizeni swali haraka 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 haraka. Hebu niambieni, Mzee Ibrahimu angekuwa anasali hapa Kiwanja, Ibrahimu wa Biblia, mngempa hata uzee wa kanisa? Uzee wa kanisa mbali sana, kukaribisha wao. Yaani mna uhakika ametembea na hausigeli na amempa mimba, mtampa kukaribisha? Lakini anaitwa baba wa nini?
Kwa imani.
Sasa wanasema pastor, kwa hiyo watu wengine wakisema kwa hiyo tudumu kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi. Hasha! Hapa nachoongelea ni Mungu ambaye yuko bize kumbadilisha mwenye dhambi atende matendo mema.
Amen.
Wakati huu ukisema nimechoka, Mungu anasema mimi ndipo ninaanza. Kwa nini narudia hii sentensi mara kwa mara? Ni kwa sababu kuna watu wanashindwa kufanyia mazoezi imani, maana wanajisikia hatia. Na kutangazia kwa jina la Bwana, nenda kwa imani. Habari ya dhambi zako mwachie Yesu.
Amen.
Kuna watu walijitahidi sana kuacha dhambi kwenye Biblia, wakapambana wakapambana wakapambana. Mungu akaongea kupitia nabii, anasema, Mungu naye ana maswali yake fulani magumu, anawauliza Waisraeli, anasema, je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake?
Hawezi.
Alafu jamaa wakasema kama mkushi anaweza, basi inawezekana na ninyi mliozoea kutenda maovu mkatenda mema. Lakini kama hawezi, anayeweza kubadilisha ni Mungu peke yake.
Amen.
Ikiwa kuna dhambi yoyote inayokutesa, piga magoti tu, mwambie Yesu, nimeshindwa, nisaidie. Mungu hakati tamaa kwa sababu ya dhambi zetu. Sikiliza hii. Sikiliza. Mmenisikia? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa?
Ndio.
Hii sentence nataka ingie kwenye moyo. Sikiliza. Tunaweza kufanya makosa na kumhuzunisha Roho wake, lakini tunapotubu na kumjia kwa mioyo iliyotubu, hata tukataa.
Amen. Amen.
Ndugu zangu, nisikilizeni. Hakuna mjanja hapa. Inapokuja kwenye hoja ya dhambi, wote tunamtegemea huyo hapo juu. Hakuna mjanja, hayupo. Nasema haya ili uwe na ujasiri wa kukiendea kiti cha rehema.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sikia haya maneno. Hii. Kuna vikwazo vya kuondolewa. Kuna kitu gani?
Vikwazo.
Kuna vikwazo vya kuondolewa vifuatavyo. Hakikisha unaviondoa. Namba 1, anasema Hisia zisizo sahihi zimepewa nafasi. Namba moja, hisia zisizo sahihi zimepewa nafasi.
Sahihi.
Mfano wa hisia hizi: siwezi kusikilizwa maombi yangu, mimi nimekuisha, Mungu amenilaani. Yaani hisia, sio vitu halisi, ni hisia. Namba mbili, kikwazo lazima kiondolewe. Namba mbili, anasema kumekuwa na kiburi. Kumekuwa na kitu gani?
Kiburi.
Mungu hafanyi kazi na mtu mwenye kiburi. Viburi viko vya aina nyingi, lakini kwenye dini kiburi kinachoongoza ni cha dini, kujisikia wewe bora kuliko mwingine. Kingine ni kiburi cha uzima. Vyote ni viburi. Ukitaka uone matokeo ya imani katika maisha yako, ondoa hisia mbaya, ondoa kiburi, kuwa mnyenyekevu. Haleluya.
Amen.
Namba tatu, kuridhika kibinafsi. Kuna watu wa binafsi. Niliposti kwenye Instagram yangu siku moja, jamaa mmoja ambaye ni mbinafsi, ingekuwa tunatoa grade, ni mbinafsi number 1, A plus plus plus. Alikuwa anakula chakula chake kizuri, nafikiri ni kaugali kaudaga na kama na kuku hivi wa kienyeji. Mwenzake ana njaa, mwenzake akaja akamwambia, bwana tafadhali tonge hili. Jamaa akamtazama, kabla hajampa jibu huyu akafikiri ameruhusiwa. Akakata tonge moja akachovya kwenye supu ya kuku. Kabla hajapeleka mdomoni, jamaa kamuwahi haraka, akalila lile tonge na akanyonya mpaka na vidole kabisa ili supu yote iishe, na akachukua na maji akamnawisha kabisa, alafu akamwambia usirudie ujinga huu. Kuna vitu tutajifunza hapa vinaitwa sheria za asili. Ukitaka ufanikiwe kiuchumi, ukitaka ufanikiwe darasani vizuri, ondoa ubinafsi. Haleluya.
Amen.
Mna habari kwamba watu, zile familia ambao ni wachoyo wanaendelea kudidimia. Nendeni mkaangalie wale ambao ni wakarimu wanaendelea kupanda. Haleluya.
Amen.
Nendeni mkaangalie kwenye mashule wanafunzi wenye material ambao wanaficha, hawataki wenzao wasome, wanadidimia. Ila ukitaka ufanikiwe ukiwa na material, waite wenzako, waambie bwana, nina nondo za physics ziko hapa, tujifunze pamoja. Ile nguvu ya asili inaleta baraka kwako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Fungua kitabu cha soma lile fungu la 5, Wakorinto wa kwanza 2:5. Soma ndugu yangu hapa.
5 anasema, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Ndio. Naam. Ili isiwe katika hekima za wanadamu. Yaani hata mtu akija kuuliza hivi inakuwa kuwaje wewe mambo yako yako hivi, huwezi kumuelezea kibinadamu, maana ni swala la imani na nguvu ya Mungu inayofanya kazi katika maisha yako. Kuna mzee mmoja kule ni Mafinga. Yes, Mafinga. Yule mzee sasa hivi ana miaka nadhani karibia kwenye 90. Tuna mpango wa kumhoji, huenda mkamuona Mahubiri TV. Ni wale waumini wa awali wa kwanza kwanza kule maeneo ya kule. Sasa ana miti mingi sana, Pastor Godson. Yule bwana ana miti. Wakaja watu kununua miti ambao na wakampa hela. Yule mzee akawaambia, mkija siku ya Sabato msije mkachukua mbao kwenye shamba langu. Akamwambia mzee, si tumekupa hela? Akamwambia nimewaambia msije mkachukua. Wakasema mjinga huyu. Wakasubiria mzee yupo kanisani. Gari la mbao likaja, likapitia maeneo mengine yote, likaja kwenye shamba la yule mzee. Wakapandisha mbao za kutosha za yule mzee, wakaondoka. Walipofika sehemu ambayo nadhani ni karibu na kanisa kama sijakosea, au kwenye kijiji hapo, gari ikazima hapo. Washa washa we na wewe, washa washa we na wewe, hamna chochote. Mzee kuja akaona gari, si wale jamaa bwana, vipi? Asema mzee tunaomba msamaha, si niliwaambia.
Hadi kesho yake yule mzee ndio akamwambia, sasa nendeni. Piga starter. Kwa nini usiitwe mchawi? Ukiuliza kisayansi nini kimetokea, sayansi haina majibu.
Majibu.
Imani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji, hebu fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17:14.
17.
Ukifika hapo stop.
Asante.
Ukishaipata tu tulia. Nataka niseme kitu. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 fungu la 14. Ukifika tu hapo sema amina, alafu mniangalie. Nataka niseme kitu. Naamini mmefika. Haya, nitazameni. Mnajua kanisa la Tegeta, Dar es Salaam. Huenda hata umewahi kulisikia. Ndivyo sivyo? Naongea na watu wana binadamu.
Na watu.
Mkifika pale kuna mama mmoja maarufu sana pale, ana karama ya kuwalea watoto kanisani pale, ni mwalimu wa watoto, alikuwa kwa shemasi. Sasa wakati mimi nachunga pale alikuwa ni kati ya mashemasi. Siku moja anaitwa Mama Maingu. Siku moja tukapanga kufunga pale kanisani, maombi ya kufunga kanisa zima. Sasa baadhi ya watu wa Dar es Salaam waliposikia yale maombi ya kufunga, watu wakajaa wengi. Yule mama alijitolea kwamba atatengeneza futari kwa ajili ya wageni, kwa sababu jioni ilikuwa tunafuturu pamoja. Nakwambia hivi, ili hata kufika pale unaweza ukamuuliza, atakwambia hii story ninakusimulia. Wakati ibada inaanza, tukashtuka kanisa limejaa mpaka nje. Tuliweka makadirio ya futari ya watu 200, tukajikuta wako zaidi ya watu 600. Kwa hiyo ni ziada ya watu wangapi? Maombi yameisha, tunakaribia kufuturu. Tuko kwenye kaofisi ketu hapo, kuna kaofisi kako hapo. Yule mama akaja na baadhi ya wazee hapo, tukaongea. Anaambia pastor, leo mambo sio ya kawaida. Nikamwambia vipi? Anasema tuliweka makadirio ya watu 200, ila huu umati ulioko hapo sijui inawezekanaje. Pale pale tukasema jamani, Mungu anajua watu ni wa kwake, maombi ni ya kwake, futari ni ya kwake. Mama, nenda ukagawe kwa imani. Haleluya.
Amen.
Maana Bwana asema hataondoka mtu yeyote ambaye hatapata hata kikombe cha uji. Akacheka sema, hey, pastor naenda. Akaenda. Walikula na mandazi wakabakisha na uji ulibaki. Tukawa tunaangaliana nini kimetokea. Wazee wa kanisa mlioko hapa ni mashahidi. Nataka niongelee tu katika masuala ya ujenzi wa makanisa kwa mfano. Msiogope kupanga miradi mikubwa. Ni kwa ajili ya Bwana na fedha ni za kwake.
Amen.
Soma lile fungu sasa.
Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 14.
Ndio.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka,
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli anasemaje? Lile pipa na unga havitafanya nini jamani?
halitapunguka.
Kiswahili cha kisasa kinasemaje fungu hilo hilo?
Kiswahili cha kisasa kinasema, maana Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi, unga ulioko chunguni,
Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi, unga ulioko chunguni, haleluya, ehe, mwako hautapunguka, wala mafuta
amen, mwako hautapunguka, wala mafuta yaliyoko ndani ya chupa hayatakwisha.
yaliyoko ndani ya chupa yako hayatakwisha. Eliya njaa imempiga, akaambiwa nimemwagiza mwanamke mmoja akulishe. Mwanamke gani? Mjane. Nilitarajia Mungu angemwelekeza Eliya aende kwa mwanamke mwenye kila kitu. Anasema ni mjane.
Alipofika nje tu hapo akakuta mama anaokota kuni, akamuwahi. Nyie mnajua hiki kisa vizuri. Akamwahi, mama, habari ya kwako? Anasema nzuri. Anasema naomba maji. Yule mama alivyomuona tu akasema ngoja niende nikamletee maji. Kabla hajafika mbali kuleta maji, Elia anamwambia hey, mama samahani, na mkate. Mama akasema ehe, huyu baba sasa jaribu ni kubwa. Akamrudia akasema nikwambie kitu, maji ningekuletea ila hicho cha pili ni kigumu. Ugumu wake uko wapi mama? Hivi ulivyokuwa unaona hapa ninaokota kuni, nilikuwa ninakwenda kukanda unga wa mwisho tule na mwanangu tufanye nini? Tufe. Sikiliza Elia anachosema. Nenda ukatengeneze hivyo hivyo ulivyosema. Kwa hiyo habari ya kutengeneza iko wapi? Pale pale. Nenda ukatengeneze kama ulivyosema, lakini unipe nile kwanza. Sikiliza vizuri na kusogelea. Hii habari itoe kwenye Biblia, ilete kwenye maisha yako. Pastor Mbaga anakuja nyumbani kwako, uko na mtoto wako wawili, mmebakisha kaunga kidogo kaugali wa mtama. Nakwambia mama, naomba maji ninywe. Unaenda unasema haya pastor, nakuletea. Kabla hujaleta kwambia mama, na kaugali kidogo. Sema baba mchungaji, kaliko bakia ni kangumi haka kamoja tule na mwanangu tufanye nini?
Tufe.
Alafu Pastor Mbaga anakuambia Bwana asema unipe nile mimi kwanza.
Kwanza.
Alafu baada ya hapo kile chungu chako cha unga hakitaka. Jamani, tuacheni unafiki, ongea ukweli wote wa moyoni. Utaamini hayo maneno ya Pastor Mbaga?
Hapana.
Tuongee tu ukweli jamani. Kwanza una sababu za kutokuamini. Namba moja, huyo Mungu wako kama ana nguvu, kwa nini asikupe chakula? Kuna pastor mmoja kule South Africa anawaombea watu hela zinaingia mfukoni. Anawaombea kabisa. Naona ukiingia utaona kwenye YouTube. Anaweza kamuita mtu mbele akamwambia njoo njoo njoo. Mtu akija pale mbele anasema kwa jina la Yesu ziingie dola 200. Alafu yule mtu anafanya hivi. Sasa, mchungaji, dola 200 hizi hapa zimetoka. Ai, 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 ai. Watu wanashangilia, wanashangilia. Lakini cha ajabu na yeye anapitisha kombe la sadaka. Sasa tunajiuliza kama unaweza kuomba hela zikaingia, si uombe ziingie wapi? Kwako. Mnamkumbuka marehemu Mzee Mugabe? Mzee Mugabe wakati huo akasema, jamani, mimi namtaka huyo pastor aje, nina changamoto hapa kwangu. Aje aombe wananchi wangu wajae nini?
Fedha.
Huyu mama hapa mjane ambaye tunasikia habari zake, yeye akatii, akaenda akakanda unga kwa imani. Imani ni kuona visivyo Kwa yeye tayari akaona lile pipa limejaa unga kabla hajaona.
Onekana.
Akakanda akamaliza, akakanda akamaliza. Sijui aliacha kiasi gani kwenye ile pipa lake, mimi sielewi, lakini akakanda akamaliza, akaoka mkate. Katoto kake kamekaa kanasubiria. Na wewe nikwambie, ukiona mtu anagoma kula chakula, njaa haijamkamata. Usihangaike naye, mwache tu. Njaa ikikukamata kila chakula ni kitamu. Mtu anakuambia mimi sili ndizi, achana naye, hajagongwa na njaa. Ah, mimi makande sili, achana naye. Akikamatwa atakula makande tu. Katoto kanasubiria mama, kanasikia harufu ya mkate, mate anatoka, kana meza. Kuna babu amekuja hapa, hata kutambulishwa vizuri hajatambulishwa kwamba ni mjomba au ni ndugu yake na marehemu baba, hata hakaelewi vizuri, lakini kanashangaa mkate anapewa yeye. Pale pale yule mama alivyoamini tu, Biblia inasema unga haukukatika na mafuta hayakukatika.
Amen.
Sikiliza hii sentensi ambayo sio ya kwangu, ni ya kitabu kinaitwa Child Guidance, ukurasa wa 335. Ninasoma kwa lugha ya mkoloni alafu nitatafsiri. Sikiliza maneno haya. Whatever of ours God claims from us, he returns again enriched and transfigured with his own glory. Chochote ambacho Mungu anachokidai kutoka kwetu ili tuweze kumpatia, anakiongeza na kukiboresha kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe.
Amina.
Yule mama alivyokubali kutoa kwa imani, vikaongezwa. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Ninachokwenda kukisema sasa hivi Nataka nikisome ukiwa uko karibu na mimi ili tuingie kwenye maombi. Kwa nyanyuka kwenye kiti chako, njoo hapa. Kuna kitu cha mwisho nataka nikisome, ukisikilize vizuri. Sogea tu taratibu, nataka hiki ukisikilize vizuri. Huyu mama alitoa kwa imani. Na wewe nataka ukafanyie imani hiki ambacho nakwenda kuambia, fanyia mazoezi, utaona habari yake. Anza kwa imani. Sikiliza maneno haya wakati unapoendelea kusogea. Nataka haya tuyasome tukiwa tupo karibu, tunaongea hapa kirafiki, wala usianze kuniangalia katika sura nyingine, tunaongea kirafiki kabisa. Natamani haya mambo yaingie kwenye maisha yako. Siku moja, kuna siku tutakutana tu. Ipo siku utaniambia, Pastor, njoo uone matokeo ya ile imani ambayo nimeifanyia mazoezi. Haleluya. Haleluya. Sikia Waebrania 11 fungu la 4. Isikilize vizuri hapa. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Sikiliza vizuri hapa. Kasome Abeli alivyotoa sadaka yake na Kaini. Ni kweli mmoja aliwakilisha damu ya Kristo, ni kweli. Lakini kama hoja au kosa la Kaini ilikuwa ni kutoa mazao, unanisikia vizuri eh? Kama hilo tu ilikuwa ndio kosa lake, kwa nini baadaye kati ya sadaka za Mungu zinazodaiwa kwenye Agano la Kale mojawapo ilikuwa ni mazao? Naongea na watu na binadamu. Kama kosa ilikuwa ni mazao, kwa nini Mungu aje kudai tena kitu gani? Mazao. Kosa ni zaidi ya hiyo. Kosa lilikuwa ni nini? Imani. Anasema Abeli yeye alitoa kwa nini alitoa kwa imani? Wale wanyama ambao walikuwa ndio bora zaidi. Yaani kana kwamba anatoa kwamba hata kama mimi nikose, Mungu kwanza. Kaini yeye anasema mimi nitapelekaje hii? Sio kwamba hakuwa na wanyama, alikuwa nao pia. Mimi nitapelekaje hii? Mimi nitafanyaje hivi? Haiwezekani. Unasema mchungaji, sasa una maana gani? Kwa nini hujaona baraka za sadaka zako? Ni kwa sababu hujajifunza kutoa kwa imani. Unaposikia unatembea kutoka kule unakuja hapa ili kutoa sadaka yako, toa kwa imani ukimwambia Bwana, nimekupa katika kile ambacho umehitaji, ninakurudishia. Haleluya. Na nikwambie, endapo unajisikia hatia ukitoa sadaka yako, kuna kitu kinakwambia hapa bado kuna vitu umemnyima Bwana. Omba msamaha huku unatembea kuelekea kwenye ile meza ya kutolea. Endelea kuomba msamaha, endelea kuomba msamaha. Chochote unachompa Mungu kwa imani, child guidance nimesoma hapo, chochote. Mungu hana shida na hela zako, ila anakichukua ili akitengeneze akurudishie. Haleluya. Kuna mtu mmoja akasema, mchungaji, mnaongea hayo kwa sababu wachungaji wanaishi kwa zaka. Nisikilize, niangalie kwa macho yangu, niangalie. Utajua ninachokiongea ninaongea kutoka moyoni au ninajidai. Hakuna mchungaji anayeishi kwa zaka. Wanaishi kwa neno la Mungu. Tuongee tu kweli, tuache unafiki. Mungu anashindwa kuwalisha wachungaji? Eh? Anashindwa. Na kama ingekuwa ni kwa ajili yao, wao wasingetoa zaka. Mchungaji naye anawajibika kutoa zaka na sadaka kama kawaida.
Utoaji sio kama Mungu ana shida, ila anataka unachompa akizidishe. Haleluya, haleluya! Kwa imani. Nimalizie, kuna mtu uko hapa, kuna vitu vyako imeshindikana kabisa kufunguka, na hili nalilosema sio mimi, ni Roho wa Mungu, kwa kuwa anakujua. Mimi hata sikujui, lakini utakumbuka tukio hili nalokwenda kukuambia. Mara kadhaa Mungu alikupitisha katika mazingira ambayo ulikutana na maskini na mhitaji, na ulisikia ndani ya moyo wako ukisukumwa kumsaidia, lakini ulikinzana na ile roho ya kusaidia. Na jambo hili halijatokea kwako mara moja au mara ngapi. Na kuambia kwa jina la Bwana, baada ya hapa, chochote ulicho nacho, nenda katafute mhitaji ambaye hata kuambia asante. Umenielewa nikisema hivyo eh? Nenda ukasaidie. Kuna siku utakuja kuniambia. Haleluya. Nenda kafanye hiki ninachokuambia kwa imani, kwa imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana. Inawezekana huko katikati yetu kuna kitu fulani kama project ya kibiashara ambayo unataka kuifanya, lakini ni kubwa kuliko kipato chako, na hulali usingizi, hujui utafanyaje ili uweze kuikamilisha. Wewe mtu wa namna hii, naomba unyooshe mkono wako wa kulia. Sitaki kujua hata ni project gani, lakini nyosha tu mkono wako wa kulia, ambao unasema hata sijui nitatoa wapi hata hiyo, sijui, ila iko akilini mwangu. Nyosha tu mkono wako. Fumba macho. Baba, tunafanyia mazoezi imani. Mikono hii ilivyonyooshwa juu hivi iunganishwe na mkono wako usioonekana. Watafanyaje ili kukamilisha mradi huo? Wewe unajua. Na mimi ninakuomba tukiwa ndani ya kanisa hili ya kwamba ukawatendee, sio kwa sababu nyingine yoyote, wathibitishie neno lako lina nguvu hadi leo, na watakapoona matokeo haya wakuinue wewe. Wako wale ambao wanatuangalia kwa njia ya television, nao wana mipango kama hii, tuunganishe kwa kitu kimoja, watendee kwa utukufu wako, wafundishe kunyenyekea baada ya hapa, maana utakayowatendea ni makubwa. Watu watashangaa, na watu wakishangaa, hawa walionyoosha mikono wakawajibu, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho, asema Bwana wa majeshi. Shusha mkono wako. Endapo kuna wagonjwa katikati yetu, wapitishie nguvu yako ya uponyaji. Wakiondoka hapa, wapokee kufunguliwa kwao. Endapo kuna mtu katikati yetu ana msongo wa mawazo, muondolee msongo huo kwa jina la Yesu. Endapo kuna mtu yuko hapa ana ndugu yake yuko mahututi hospitali sasa hivi, mkono wako ukaingie mpaka ICU ukamnyanyue mgonjwa yule, nasi tutakusifu wewe. Neema yako yatosha. Tulete tena mchana tuweze kusikia mfano mwingine wa imani katika watu wa kale. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.